J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kwa hiyo hicho mimi naishukuru bodi ya ligi kwa kuipangia Simba mechi za mfululizo mfululizo. Wameipa timu yao mazoezi na timu sasa hivi kwa Raja Casablanca hatukupatwa na injury yoyote. Kwa hiyo tukiingia tukichukua ile kombe, hizi timu nne zinahusika. JKT anahusika kwenye ile kombe, lazima tuwapelekee. Wametupa game intensity nzuri tu na hawakutupa injury aina yoyote. Pamba Jiji wanahusika kwenye ile kombe. Si umeelewa? Ukija vile vile KMC wanahusika kwenye ile kombe na Mashujaa. Yaani hiyo mikoa kote lazima tuwapelekee ile kombe. Kwa nini? Kwa sababu wameipa game intensity Simba, tumecheza vizuri, hawakutupa injury aina yoyote. Kwa hiyo kwa hilo sisi tunalishukuru, timu iko vizuri.
Ndio maana hata KMC walihamisha uwanja kutoka kule ili kuleta,
Walitoa kule kwa sababu wameona kabisa Simba anatakiwa asafiri kesho yake. Tukiweka mechi Tabora jao, wakahamisha hapa kama wazalendo, tukacheza mechi KMC, tukawafunga fresh kabisa. Mpira uliokuwa bora. Angalizo kwa timu yangu na benchi la ufundi, kule tunatakiwa tu defense zaidi kuliko kushambulia sana. Si umeelewa eh? Ili tuweze kupata matokeo aidha ya sare au tushinde. Lakini tusifungwe goli kuanzia 2 kwenda juu. Yaani wametufunga sana iwe goli moja. Lakini mimi nina uhakika kabisa sare, kama mwalimu atakuwa na heshima atawaheshimu Berkane, sare tunaipata bila shaka.
na wanasema kwamba Simba imeruhusu goli 3, pengine hiyo inaweza kuwa ni alarm kuelekea mechi hiyo. Labda kwa upande wako bwana GB Sinai, hiyo ni sahihi inazungumzwa chini chini kwamba ameruhusu goli 3 Simba? Je, ugenini na RS Berkane itakuwaje?
Simba tangu aanze kucheza ugenini hajaruhusu goli zaidi ya 2. Al Masry tu peke yake ndo kamfunga 2-0 Simba. Lakini na klabu Constantine alikuwa na matokeo mazuri 2-1, afu ndo tutangulia kupata goli. Kwa mimi sina wasiwasi. Na ukanda wa unapo Simba ameshacheza mechi 4 kwa 8. Katika mechi 4 kwa 8 amecheza na Al Hilal Tripoli. Tumetoa sare 1, tumewafunga 3-1. Sawa eh? Tukaenda tena tukakutana na SS Faction, tumempiga nje ndani. Huo ukanda wa unafu, ukanda kaskazini. Tukaja tukakutana na Al Masry. Katufunga 2-0, tukaja tukamfunga 2-0, tukamtoka mikwaju ya penalti. Tumecheza na klabu Constantine, katufunga 2-1, tukamfunga 2-0. Kwa hiyo ukanda wa unafu tushakutana na timu 4, hii ya 5. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na Simba kule. Ukija mechi zingine za ugenini na wale tumecheza na Bravos. Tumetoa sare kwa 0-0 hapa tumewafunga 1-0. Kwa Simba ugenini yuko vizuri tu. Yuko vizuri.
Kauli ya Ahmed Ali, wa kwetu atabaki ila tutamchukua wa kwao. Hii imeleta nani kweli mtandaoni?
Yaani wa kwenu ameshakuwa wa kwetu. Ila wa kwetu ataendelea kuwa wa kwetu. Na maana tayari kuna chuma kimoja hapa kishakuja Simba.
Chuma gani?
Kimegoma kuongeza mkataba kishakuja Simba.
Na kipo kwao.
Utakiona yani nywele zake za dhahabu dhahabu.
Ipo kwao. Acha masiala bwana.
Ndio maana unaona hata mechi ya jana si unaona kaka benchi kaka juu.
Amekaa tu.
Washaanza kumchukia tayari.
Lakini pia kama itavurugika sasa timu yao, kwa sababu kuna baadhi ya siku inaondoka ondoka.
Wachezaji wengi wanaondoka, Aziz Ki anaondoka, Wanda Wydad, ukija Mzinze Belouizdad, Max Nzengeli Kaizer Chiefs, Pacome ndo kama hivyo tena, anaelekea mitaa karibu karibu hapa hapa, sio Azam sio wapi. Wanasikitisha, wanatia huruma. Kama ile ya Chama. Chama propaganda zao zilikuwa miaka 7. Umeelewa? Misimu 6. Msimu wa 7 ndo akaja wakafanya nini? Tulivyomwachia tumemalizana naye Chama, ndo tukamwacha, wakamchukua. Mkude hivyo hivyo, ukija Israel Mwenda hivyo hivyo, mpaka kaondoka Simba kaenda Singida ndo akamchukua. Kwa hiyo ni watu yani Yanga mimi nawafananisha kama kunguru wa mizoga. Yaani anavizia mpaka vitu vioze Simba afu aje ale.
Kwa hiyo kuja kumpata Mpanzu tayari ashaoza.
Ashaoza, tushamtumia sana, ameshachoka, ndo anaweza akaja akamchukua Mpanzu. Na Mpanzu sio mchezaji wa kuchoka, Mpanzu anapita anaenda Ulaya. Umeelewa eh? Yaani Mpanzu ukimwona katoka hapa, hakuna timu yoyote inaweza kumsajili East African zaidi ya Simba. Akitoka hapa anaenda zake Ulaya. Ni sawa sawa na Miquissone kipindi kile. Wamepiga kelele sana Miquissone, Miquissone, Miquissone kila miaka, lakini mwisho wa siku Miquissone ameenda zake wapi? National Ahli, baadaye akarudi Simba. Hawana uwezo wa kumsajili kwa sababu kwanza hawana hela. Umeelewa? Sasa kama Okra Magic milioni 200 umemdhulumu mpaka leo anakudai. Hivi utaweza kumlipa Mpanzu? Umeshindwa kumlipa nani? Huyu nani? Baleke. Mpaka leo anawadai miezi 6 tukagoma, anadai hela yake. Chama mwenyewe mara aende Zambia anarudi, anaenda anarudi, anawadai hela. Sasa utaweza kumsajili Mpanzu?
Ngumu kweli.
Bilioni 1 na upumbavu.
Hawana uwezo huo.
Nyewe Simba mliandika barua moja tu kwamba sisi hatuchezi na ikaisha. Lakini wao mpaka kwenye mashati wamechapisha hatuchezi hatuchezi. Kama watu wanasema kama huoga, yani kama vile kuotesha bodi ya ligi.
Shehe Manara, unajua Manara hakukosea. Manara alishasema kabisa wakati uko Simba kwamba Yanga watu wenye akili ni wawili tu. Ukishaingia Yanga, ukishavaa logo ya Yanga tu tayari na wewe unatokwa na akili. Umeelewa? Kwa sababu hivyo kwa mfano wewe unasema uchezi mechi ya dabi na Simba kwa sababu bodi ya ligi ndio yenye matatizo pamoja na TFF, unataka wajiuzuru. Hizi mechi zingine anazocheza zimeandaliwa na bodi gani?
Bodi ya ligi hiyo hiyo.
Sasa wewe hapo tu unashindwa kutumia akili. Eh? Maana yake huyo anaogopa Simba. Mbona jana amecheza na Namungo sasa? Kwani mechi ya Namungo imeandaliwa na nani?
Bodi ya ligi.
Chama cha mpira kimebadilika, Karia katoka.
Au yupo
Mechi zingine zote baada ya dabi kuahirishwa. Kacheza mechi takriban 5 si 6. Zimeandaliwa na nani?
bodi ya ligi.
Bodi ya ligi na chama cha mpira Chichi na Rais Wallace Karia, mwenyekiti Steven Mguto wa bodi ya ligi, Almas Kasongo ndio nani? Ndio CEO hadi wa bodi ya ligi, msemaji ya, ni wale uongozi ule ule, mechi zao unacheza, wanakupangia unacheza. Lakini hii hutaki kucheza. Hii anamuogopa Simba, anamuogopa Mpanzu. Sasa wanavyozidi kuchelewa, gari la Simba wachezaji wengine wanazidi kuwaka moto. Sasa hivi kuna Budo, Mutale Joshua.
Mutale.
Si umeelewa?
Mkwala.
Na Simba inazidi kushika kasi, wakitoka kwenye fainali huko balaa lake zito. Si umeelewa?
Uelewa vizuri.
Kwa hiyo wanatakiwa wao walete timu tu, waache bla bla, waache nini? Propaganda za kuharibu jina la ligi yetu.
Sawa, tubakie hapo hapo. Simba sasa na kwenda kuanza ugenini. Tarehe 17 mkiwa ugenini, mkiwa mmetoka kucheza mechi 4. Labda kama shabiki, nadhani ni nyie ambao mashabiki wengi wa Simba kama GB64 huwa mnafuatiliwa sana na viongozi, baadhi ya makocha, na kusikia kile ambacho mmekizungumza kuelekea mechi hiyo, pengine una angalizo lipi kwa timu yako dhidi ya RS Berkane?
Kwanza mimi ninachomshukuru Mwenyezi Mungu, timu imefika salama. Timu sasa hivi iko Raja Casablanca ishafika. Sawa bwana, na nadhani tayari wataanza mazoezi leo. Umeelewa bwana? Alafu cha pili, timu yetu imepata game intensity bora sana. Mimi nimewashukuru JKT, nimewashukuru Mashujaa, nimewashukuru Pamba, nimewashukuru na KMC. Wametoa game intensity kwa Simba. Yaani iliyokuwa bora. Kwa hiyo Simba ameondoka msimu huu akiwa na game intensity na game fitness ya kutosha. Si umeelewa eh? Kwa mimi naamini tofauti na tulicheza robo finali ya kipindi kile na Kaizer Chiefs. Tulikaa siku 14 hatujacheza mechi yoyote. Tukaenda tukapoteza goli 4 kule. Lakini hii Simba ameondoka yuko timamu. Amepewa game intensity bora katika ligi bora namba 4 barani Afrika katika ligi ya nini? Ya NBC. Kwa hiyo hicho mimi naishukuru bodi ya ligi kwa kuipangia Simba mechi za mfululizo mfululizo. Wameipa timu yao mazoezi na timu sasa hivi kwa Raja Casablanca hatukupatwa na injury yoyote. Kwa hiyo tukiingia tukichukua ile kombe, hizi timu nne zinahusika. JKT anahusika kwenye ile kombe, lazima tuwapelekee. Wametupa game intensity nzuri tu na hawakutupa injury aina yoyote. Pamba Jiji wanahusika kwenye ile kombe. Si umeelewa? Ukija vile vile KMC wanahusika kwenye ile kombe na Mashujaa. Yaani hiyo mikoa kote lazima tuwapelekee ile kombe. Kwa nini? Kwa sababu wameipa game intensity Simba, tumecheza vizuri, hawakutupa injury aina yoyote. Kwa hiyo kwa hilo sisi tunalishukuru, timu iko vizuri.
Ndio maana hata KMC walihamisha uwanja kutoka kule ili kuleta,
Walitoa kule kwa sababu wameona kabisa Simba anatakiwa asafiri kesho yake. Tukiweka mechi Tabora jao, wakahamisha hapa kama wazalendo, tukacheza mechi KMC, tukawafunga fresh kabisa. Mpira uliokuwa bora. Angalizo kwa timu yangu na benchi la ufundi, kule tunatakiwa tu defense zaidi kuliko kushambulia sana. Si umeelewa eh? Ili tuweze kupata matokeo aidha ya sare au tushinde. Lakini tusifungwe goli kuanzia 2 kwenda juu. Yaani wametufunga sana iwe goli moja. Lakini mimi nina uhakika kabisa sare, kama mwalimu atakuwa na heshima atawaheshimu Berkane, sare tunaipata bila shaka.
na wanasema kwamba Simba imeruhusu goli 3, pengine hiyo inaweza kuwa ni alarm kuelekea mechi hiyo. Labda kwa upande wako bwana GB64, hiyo ni sahihi inayozungumzwa chini chini kwamba ameruhusu goli 3 Simba? Je, ugenini na RS Berkane itakuwaje?
Simba tangu aanze kucheza ugenini hajaruhusu goli zaidi ya 2. Al Masry tu peke yake ndo kamfunga 2-0 Simba. Lakini na klabu Constantine alikuwa na matokeo mazuri 2-1, afu ndo tutangulia kupata goli. Kwa mimi sina wasiwasi. Na ukanda wa unapo Simba ameshacheza mechi 4 kwa 8. Katika mechi 4 kwa 8 amecheza na Al Hilal Tripoli. Tumetoa sare moja, tumewafunga 3-1. Sawa eh? Tukaenda tena tukakutana na SS Faction, tumempiga nje ndani. Huo ukanda wa unafu, ukanda kaskazini.
Tukaja tukakutana na Almasi. Katufunga 2-0, tukaja tukamfunga 2-0, tukamtoka mikwaju ya penalti. Tumecheza na klabu Constantine, katufunga 2-1, tukamfunga 2-0. Kwa hiyo ukanda unafu tushakutana na timu 4, hii ya 5. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na Simba kule. Ukija mechi zingine za ugenini na wale tumecheza na Bravos. Tumetoa sare kwa 0-0 hapa tumewafunga 1-0. Kwa Simba ugenini yuko vizuri tu. Yuko vizuri.
Kauli ya Ahmed Ali, wa kwetu atabaki ila tutamchukua wa kwao. Hii imeleta nani kweli mtandaoni?
Yaani wa kwenu ameshakuwa wa kwetu. Ila wa kwetu ataendelea kuwa wa kwetu. Na maana tayari kuna chuma kimoja hapa kishakuja Simba. Diala anasikia naye anatakiwa Farabati.
Sasa atabaki nani bana?
Baka anaenda Farabati.
Atabaki nani?
Watengeneze timu upya kama sisi tulivyotengeneza.
Au ndio maana sasa wanamnyemea huyo?
Hamwezi. Hamwezi, hawana hela hiyo. Mpanzu anamilikiwa na tajiri namba 1 East Africa, tajiri namba 1 kwa vijana Afrika, tajiri namba 5 kwa umri mkubwa barani Afrika, tajiri namba 16 duniani. Wewe unaweza ukachukua mchezaji wake kweli?
Ni ngumu.
Yaani wewe hata kwenye namba 10 ya Tanzania haumo. Wewe unaweza ukamchukua kweli mchezaji wake?
Kuwa ni ngumu.
Ni ngumu sana. Hawana uwezo, hawana hela ya kumlipa. Kama umeshindwa kumlipa Baleke mpaka leo anawadai, yupo mtoto wa watu tu anazurura. Umeshindwa kumlipa Okra Magic mpaka kesi imeenda FIFA. Chama mwenyewe bado anadaidai anawasumbua. Utaweza kumlipa Mpanzu? Hawezi.
Kocha Fadlu Davids kutoka kujenga timu mpaka finali na ikiwezekana kuchukua kabisa ubingwa. Neno moja kwake.
Tutamjengea sanamu.
Kocha
Tutamjengea sanamu msimu huu.
Fadlu Davids ni hatari sana.
Fadlu Davids. Hatari sana.
Unaona nini Mutale saizi karudi sababu ya yeye.
Mutale. Ina maana Fadlu Davids ni mwalimu bora. Kwanza ana saikolojia nzuri. Ana uwezo wa kumtreat mchezaji kisaikolojia. Ana act kama mzazi, ana act kama kocha, ana act kama mwalimu. Vyote hivi vitu anavyo kichwani. Na ndio maana kamrudisha Mutale. Mutale angekuwa na mwalimu wa ajabu ajabu saizi ingekuwa ameshapotea tayari.
Yes, jambo la mwisho tu kwa mashabiki sasa wa Simba kuelekea dabi hii, tayari dirisha la tiketi limeshafunguliwa tangu muda mrefu. Una neno gani la kuwakumbusha wenzako, kwa sababu tayari siku zinazidi kwenda?
Kitu cha kwanza tuiombee dua timu yetu. Mungu peke yake anatosha. Tuwaombee wachezaji wetu dua, washinde salama, wacheze mazoezi salama, tusipatwe na injury ili tuweze kumfunga Berkane kule kule nyumbani kwao tupate sare. Alafu kikubwa na hapa tununue tiketi. Mimi nishanunua tiketi yangu tayari. Tiketi sasa hivi zinatembea vibaya mno. Ukichelewa unaweza ukawa haupo kwenye historia ya kulishuhudia lile kombe live ndani ya uwanja. Kwa sababu mara mwisho 93 mimi nilishashuhudia, naenda kulishuhudia tena nini mara ya pili.
Watani vipi, wakaribishi?
Waje.
Waangalie.
Shule tumemkaribisha mwenyekiti wao, rais wao tumemkaribisha aje kuwavalisha medali wachezaji wa Simba. Engineer.
Basi nikushukuru sana.
Asante sana.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.